Marko mlango wa 3, nitaanza kusoma mstari wa 31. Lakini kwanza tuombe. Baba Mungu wetu, tunakuja mbele zako kusoma na kuongea juu ya neno lako. Tunaomba kupitia kwa Roho Mtakatifu usemee yale ambayo nataka tusikie na tuelewe mapenzi yako siku ya leo. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nitasoma Marko. Nitaanza mstari wa 31, tusikie neno la Mungu. Wakaja mama yake na nduguze wakisimama nje, wakatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama, mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu, dada yangu na mama yangu. Wakati mwingi mzazi anaweza kumwambia mtoto, nataka uwe kama mtoto wa fulani. Umesha kuambiwa mtoto aambiwe nataka uwe kama mtoto wa fulani. Watu wanajua watu wa kuigwa. Na najua sisi hapa kila mmoja wetu angetaka kuwa kama mtu fulani, kweli? Mtu anaweza kuwa hapa anasema kama ningekuwa rais ama mtu fulani. Na najua kuna mambo mengi yamepita hatuwezi kuwa. Hakuna mmoja wetu hapa anaweza kuwa president. Hiyo imepita. Lakini kuna kitu kimoja akijapita kwa mtu yeyote, na hicho ni kuwa ndugu ama dada wa Yesu. Mahali tulisoma hata mstari wa mwisho, hiyo kifungu ya Marko 3 mstari wa mwisho unatuonyesha tunaweza kuwa ndugu, dada na mama wa Yesu. Hiyo mstari wa 35 nasema hiki, Kwa maana mtu yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na dada yangu na mama yangu. Hakuna mmoja wetu hapa amepitwa na kuwa ndugu wa Yesu, dada wa Yesu ama mama wa Yesu. Yesu mwenyewe alisema ukifanya mapenzi ya Mungu, yale yameandikwa katika Biblia, utakuwa ndugu ya Yesu, dada wa Yesu na mama ya Yesu. Ni jambo kuu kuwa ndugu na dada ama mama wa Yesu. Na katika hichi kifungo nataka tujifunze machache. Na kitu cha kwanza ni hiki. Yesu mwenyewe wakati alikuwa katika nchi hii alikuwa na kazi nyingi ya kuhubiri. Ndio wale ambao ni jamaa zake, ndugu na mama wengine walikuwa wanataka kumuona, lakini alikuwa na kazi nyingi ya kufunza. Alijua kazi muhimu ya kufunza, ndio alikuja kufanya hiyo kazi. Na tunaona hapa mama yake, ndugu zake, dada zake wakaja wakitaka kuzungumza na yeye. Na kwa hivyo kitu cha kwanza nataka kujifunza ni hiki: kama vile Yesu Alikuwa na kazi mingi ya kufanya, kuhubiri, kuhudumia watu mambo ya kiroho, na hata akaacha wazazi wake kwa sababu alikuwa na kazi muhimu. Wale ambao wanamjia Yesu wawe tayari kuwa na wakati tu wa kumfanyia Yesu kazi, hata ikiwa hawaonani na wale ambao ni wa nyumbani mwao. Yesu alikuwa na kazi mingi, hakuwa na nafasi wakati mwingi wa kukutana na watu wake. Hiyo ndio mstari wa 31 nasema, wakaja mama yake na nduguze wakisimama nje, wakatuma mtu kumwita. Ndio walikuwa na haki ya kuwa na Yesu. Ndio mama akaja na ndugu zake wakimtaka kumuona. Walikuwa na haki kwa sababu ndugu yao na alikuwa ni mtoto wa Maria. Wale ambao wanampenda Yesu, ndio ni lazima tuhudumie wale ambao ni wazazi wetu, ndugu zetu kuzaliwa na wao, lakini kazi ya Yesu na kanisa lake tuipatie kipaumbele. Wakaja kwa hapo. Na unajua Yesu mwenyewe hata katika utoto wake, mnakumbuka kuna wakati alibaki hekaluni, si kweli? Na mama yake akaja na Yusufu baba yake akaja wakimtafuta. Walipompata siku ya tatu wakamuuliza, kwa nini umetufanyia yale ukatuacha? Unajua alisema nini? Angalia Luka. Naonyesha Yesu alikuwa na kazi ya kuhubiri hata kutoka utoto. Alipobaki hapo hekaluni, alijua kazi yake ambayo aliitwa kuifanya hata akiwa mtoto mdogo. Na hapa tumesoma hata akihudumia wale ambao wanafunza, wazazi wakafikiria yeye hawajali. Angalia hapa Luka mlango wa pili, kwa sababu nataka tuangalie vizuri. Yesu alianza kazi akiwa mtoto mdogo. Luka 2 mstari 49 inasema hiki. Luka 2 mstari 48, angalia hapo. Wazazi wa Yesu walikuja Yerusalemu wakimtafuta Yesu. Luka 2:48, na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. 49, akawaambia, kwani kunitafuta? Hamukujua ya kuwa imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Yesu hata akiwa kwa utoto alijua kazi yake. Na hapa Marko tuliposoma, hawa wazazi wakaja wakimtafuta. Nataka tukumbuke wale ambao wanatupenda wanatujali. Wazazi wa Yesu walikuwa wanamjali. Ukiangalia hata hiyo Marko 3 mstari 20, walikuwa wanafikiria amerukwa na kichwa. Hiyo ni sababu walikuwa wanamtafuta. Angalia hiyo Marko 3. Ndio wanafunzi, mama wa Yesu, dada zake, ndugu zake walikuwa kumtafuta. Kitu kingine ambacho walimtafuta si eti hakuwa na wao kwa muda mrefu, walifikiria amerukwa na kichwa, ndio wakaja kumtafuta. Angalia hata hiyo Marko 3 huo mstari wa 20. Hiyo ni baada ya kuteua wale ambao ni mitume 12 hapo juu, lakini hapo chini inasemekana hivi. Tuanzie 20. Mkutano wa kukusanyika tena, hata hao wenyewe wasiweze hata kula mkate. 21. Jamaa zake walipata habari, wakatoka kwenda kumkamata.
Maana walisema amerukwa na akili. Nataka ujue hiki. Yesu mwenyewe ndio alikuwa na wazazi, alijua kazi yake, lakini wazazi wake walikuwa wanamjali. Na hiyo ndio nasema hata ikiwa unafanya kazi ya Yesu, kazi ya kanisa, ndio unaweza kukaa wakati mrefu kukosa kuwa na jamaa zako. Wanaweza kufikiria huu Ukristo wako umekufanya uwe na ujinga. Unajua hapa kanisani wakati mwingine tunakaa hapa kanisani kwa siku mzima wengine wetu, ama tunakaa kutoka asubuhi mpaka saa 8. Watu wa ulimwengu wanaanza kufikiria hiyo kanisa watu si wako namna gani? Hapa Yesu mwenyewe akaonekana wazazi wake kama hawajali, hawakuwajali, lakini alikuwa na nini? Alikuwa anafanya kazi ambayo aliitwa kulifanya. Kwa kitu cha kwanza, Yesu alikuwa na kazi nyingi, hakuwa na nafasi wakati mwingi wa kuwa na jamaa zake. Hata walifikiria yeye ameruka na akili. Tusishangae watu wakisema sisi tumeruka na akili kwa sababu ya ile tunajitoa katika kanisa. Na unajua hata watoto katika shule wanaambiwanga mumemeza Biblia, si kweli? Watu wanasemanga mtasemwa mengi, lakini tukumbuke tukiwa katika kazi ya Yesu, hata waseme nini, tunajua kazi ambao tumeitiwa. Na unajua wakati mwingine Mungu anaweza kukuokoa na kupatia kazi mbali na hata ukose kuwa na ndugu zako ama vitu vyako, uache uende kahubiri mahali ni mbali. Yesu mwenyewe alisema wale ambao wataacha mashamba, mama, dada, wao watapata wale wale tu dada na ndugu, na baadaye watapata kuingia katika ufalme wa Mungu. Angalia Mathayo 12 nasema, ikiwa wewe mwenyewe umejipeana kwa kazi ya Bwana na hauna nafasi ya kuwa na jamaa zako ama kuwa na shamba mahali ambapo upo kwa sababu umeenda kazini kuhudumia kazi ya Yesu. Yesu mwenyewe aliahidi hizo vitu ambao umepoteza utazipata na baadaye utapata uzima wa milele. Angalia Mathayo 19 hata mstari wa 29. Hakuna jambo la kufanyia Yesu ukose Mungu mwenyewe kutosheleza mahitaji yako, kwa sababu ni yeye amekuajiri na yeye mwenyewe alipitia yale. Angalia Mathayo 19 mpaka mstari wa 29 anasema hiki: na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Anasema hiki, ikiwa Yesu amekupatia kazi na kila mmoja wetu amepatiwa kazi, ikiwa umeokolewa na Yesu, ni lazima ushuhudie mahali upo. Hiyo ni kazi ambayo tumepatiwa. Lakini kuna wengine Mungu anaweza kuwatia kazi mahali ambao hawezi kuwa na jamaa zao, hawezi kuwa na mashamba. Anasema hayo yote utapata katika ulimwengu huu na baadaye utaurithi ufalme wa mbinguni. Na ni haki. Ikiwa umeacha wazazi wako ama wamekutupa kwa sababu wewe umekuwa umeokolewa. Mnajua kuna wengi ambao wakiokolewa, hata bado walikuwa ni Waislamu, wakiokolewa wazazi wanawatupa. Wao watakuwa na dada na ndugu na mama au baba katika kanisa, Na ni kazi ya kanisa kuangalia wale ambao hata kwa kawaida hawana wazazi, ama ile tuwasaidie, tuonyeshe ukiokolewa unaweza kupata ndugu yako, dada yako, mama yako katika kanisa. Yesu mwenyewe akasema utapata hizo na baadaye utapata uzima wa milele. Na kitu cha pili, Yesu mwenyewe alijua kazi yake alipokuwa kufanya, na alijua ni wakina nani ambao ni jamaa zake. Kitu cha kwanza, Yesu alikuwa na kazi nyingi, hata alikosa kuona jamaa zake. Walisikia, hata walikuwa wanasema yeye amerukwa na kichwa, kwa sababu alikuwa anajua yule anamtumikia. Kitu cha pili, Yesu mwenyewe alijua kazi yake na wale ambao ni jamaa zake, na akawapatia kipaumbele. Na sisi tujue kazi yetu. Tumepatiwa na Yesu kazi ya kuhubiri, kushuhudia mahali tupo. Hiyo tuzingatie, tupatie kipaumbele. Yesu mwenyewe alijua kazi yake na ni wakina nani ambao ni ndugu na dada zake. Hiyo ndiyo sababu hapo hiyo mlango wa 3 wa Marko, wakati wazazi wake walikuja kumtafuta, na tukasema ni kweli walikuwa wanamjali, walikuwa wanafikiria yeye amerukwa na kichwa. Walipokuja na kusema anataka kumuona, kitu cha kwanza aliuliza, ndugu yangu ni nani na mama yangu ni nani? Alipoambiwa ndugu na mama yako wako nje wanakuita, angalia huyo mstari 33 tuanzie 32. Na makutano walikuwa wameketi akimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. 33. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akauliza swali. Ameambiwa ndugu zako wako nje, dada zako wako nje, mama yako ako nje, anataka kuongelesha. Na baada ya kutoka nje akaongeleshe, akauliza, akasema, ndugu yangu na mama yangu ni nani? Haimaanishi ajui, alikuwa anaonyesha wale ambao walimzaa ama ni ndugu na dada zao kimwili, hao si ndugu zake kamili. Na hiyo ndio sababu ukiangalia vile imeandikwa 34, akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Anasema hiki wakati iliambiwa ndugu zako na mama yako ako nje anakutafuta, yeye mwenyewe akatoa mkono akaonyesha umati ambao ulikuwa unamzunguka, akasema, angalia hawa ndio mama yangu na ndugu zangu. Anaonyesha ndugu wa wale ambao wameokolewa kikamilifu, dada ndugu zao ni wale ambao wako katika familia ya imani ndani ya Kristo. Na unajua wakati Yesu alizaliwa, kuna sababu alizaliwa. Ukiuliza Yesu alizaliwa kufanya kitu gani? Si eti alizaliwa tu awe mtoto wa Mariam na Yusufu, ama awe katika ulimwengu huu kama mtoto, akuwe kama mtu mzima. Alijua kazi yake. Ndio nikasema Yesu mwenyewe alijua kazi yake, na wale ambao ni jamii zake aliwajua hata kabla ya kuja katika ulimwengu huu. Angalia Mathayo mlango wa kwanza. Yesu mwenyewe alijua kazi yake wakati alikuwa anakuja katika ulimwengu huu, alijua kazi yake. Mathayo mlango wa kwanza. Nataka mstari 21, lakini nielezee. Mnakumbuka wakati Yusufu aliona Mariamu akiwa mjamzito, alifikiria huyu mama anatenda dhambi, lakini hakutenda dhambi. Na wakati Yusufu alikuwa anawaza kumwacha kisiri, kwa sababu alikuwa ni Mwenye utakatifu. Malaika wa Mungu akamtokea Yusufu akamwambia, huyu mtoto atazaliwa, utamuita Yesu. Kwa sababu gani? Imeandikwa, kwa sababu yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Angalia Mathayo mlango wa kwanza mstari 21. Anasema hiki huo kumuhusu Mariamu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu alikuja kufanya nini katika ulimwengu huu? Kuokoa watu wake. Inamaanisha kuna watu wake Mungu alikuwa ameshachagua na baadaye akampatia. Hiyo ndio sababu alisema ndugu zangu, baba zangu ni wale ambao walikuwa wanamsikiliza. Kwa hivyo ikiwa unamjia Yesu kama Mwokozi, pia uko na wazazi ambao walikuzaa, uko na ndugu na dada zako ambao kuzaliwa na wao, anza kujiandaa wewe mwenyewe, uanze kujiona ndugu wako wa kweli ni wale ambao katika kanisa la Yesu, wale ambao wameokolewa, hao ndio ndugu na dada, mama na baba zako, kwa sababu utakaa na wao hata milele. Yesu mwenyewe alijua kazi yake na wale ambao walikuwa ni jamaa zake, na sisi tujue kazi yetu ambayo tuliitiwa. Nikiuliza wale ambao wameokolewa hapa, kazi yako ni kazi gani ile muhimu? Ukitaka kujibu, ujitoe kama Yesu, uwe na nafasi ya kufunza wengine kuhusu ufalme wa mbinguni, kwa sababu wale ambao wanafunza wao ndio wale ambao ni ndugu yako, dada yako, na pia wao ndio mama yako na baba yako. Yesu mwenyewe hakusema wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ndio, hakusema baba, kwa sababu Yesu mwenyewe ako na baba mmoja, hakuwa na baba ulimwengu huu, ijapokuwa alilelewa katika familia ya yule mnamjua kama Yusufu. Kwa hivyo kumbuka, Yesu mwenyewe alikuwa na kazi nyingi, hata ikaonekana hawajali wale ambao ni wa jamaa zake, lakini alijua kazi ambayo alitiwa akazingatia, na hiyo kazi akaipatia kipaumbele. Tuwe kama Yesu, tujue kazi yetu na wale ni jamaa zetu. Na kitu cha mwisho ni kutia mkazo. Mtu yeyote hapa hata ikiwa hajaokolewa anaweza kwenda nyumbani akiwa ndugu ama dada wa Yesu. Mtu yeyote ambaye hajaokolewa hapa asubuhi ya leo, yule ambaye hajaokolewa ajue kwanza yeye si ndugu na si dada wa Yesu. Hapana. Hapa Yesu mwenyewe alionyesha wale ambao ni ndugu zake, wale ambao walikuwa wameokolewa, wale walikuwa wanamfuata. Unaweza kuja hapa asubuhi ya leo ikiwa wewe umjui Yesu, wewe si dada yake ama ndugu yake ama huwezi kuwa mama yake, lakini unaweza kuondoka hapa ukujua kweli Yesu ni ndugu yako, ni ndugu yako. Unaweza kujua yale. Na wale ambao ni wakina mama wanaweza kujua hata Yesu anaweza kuwa wewe ni mama yake kweli. Wale ambao wanampenda Yesu katika kanisa anaelezea Yesu alijua unaweza kuwa mtoto wa Mungu, aswa kuwa ndugu dada wa Yesu. Kwa njia gani? Wakati Yesu alionyesha umati uliokuwa unamzunguka akasema wao ndio mama, dada, ndugu. Akaendelea 35, kwa maana mtu yeyote atakayafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiyo ndugu yangu na dada yangu na mama yangu. Unaweza kuwa ndugu na dada ama mama ya Yesu kwa kujua mapenzi ya Mungu katika Biblia. Na mapenzi ya Mungu kwanza ni lazima uzaliwe mara ya pili. Hiyo ni kitu Yesu alitia mkazo. Mapenzi ya Mungu Baba Ya kwanza, mapenzi ya Mungu ya kwanza ni kila mmoja wetu azaliwe mara ya pili. Akizaliwa mara ya pili, sasa anaingia katika familia ya Mungu mwenyewe, na Yesu mwenyewe anakuwa ni ndugu yao ikiwa anafanya mapenzi ya Mungu. Na kila wakati wanasoma Biblia ili wajue mapenzi ya Mungu, ili waishi kulingana vile Yesu mwenyewe alisema. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia aliposikia Yesu akihubiri, Yesu alifunza mambo mengi, na mama mmoja akasikia Yesu akihubiri, akifunza, akapaza sauti akasema, imebarikiwa ile tumbo ilimzaa huyo Yesu. Imebarikiwa yale matiti alinyonya, amebarikiwa. Huyo mwanamke alikuwa anasema yule alimzaa Yesu amebarikiwa. Lakini Yesu akamwambia, la, la. Heri wale ambao wanabarikiwa ni wale wanasikia neno la Mungu na kuishika, hao ndio wamebarikiwa kushinda yule Mariamu ambaye alimzaa na yule aliyemnyonyesha. Angalia Luka 11. Luka 11 mstari wa 37. Naonyesha kusikia neno la Mungu na kuishika, hata ukifanya yale wewe ni mkuu kushinda yule ambaye alimzaa. Hiyo ndio nasema. Huyo mama alikuwa anafikiria Mariamu, kwa sababu alimbeba Yesu miezi 7, 9 na akamnyonyesha, si miaka ngapi? Yesu akasema hapana, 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 hiyo sio njia ya kubarikiwa. Njia ya kubarikiwa haswa ni kusikia neno lake na kuitii. Angalia, nataka Luka 11 tuanzie mstari wa 27. Yesu alikuwa na kazi nyingi ya kuhubiri, alikuwa anahubiri hapa. Huo mama akaguswa na yale ambayo Yesu alikuwa anasema. Angalia hiyo mstari 27. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyanyonya. Anasema huyu ambaye alikuzaa na umenyonyesha amebarikiwa, heri ni yeye. 28. Lakini yeye akasema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Wakina mama, najua wale ambao ni wakina mama wangefurahi kama Yesu angekuwa mtoto wao, si kweli? Lakini hapa nasema ukishika neno la Mungu na kuishika na kuitii, wewe umebarikiwa zaidi ya yule alimzaa. Hiyo ndio nilikuwa nasema nilipoanza nilisema kuna mambo mengi yanatupita. Unaweza kufikiria wakina mama wanaweza kufikiria umepitwa na kuwa Yesu mtoto wao. Hapana, haujapitwa. Yule ambao anatii neno la Mungu, 28, lakini yeye akasema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika. Asubuhi ya leo, ikiwa unamjia Yesu, usifikirie kuna baraka zingine zaidi ya kumjia Yesu na kuzitafuta. Hakuna nyingine. Nasema. Akasema hapa, mama yangu wewe umebarikiwa kushinda yule alinizaa. Na akasema wale ambao wanamsikia neno lake akihubiri ama akihubiriwa, wao ndio dada, ndugu na hata mama ya Yesu. Kwa hivyo unaweza kuwa sasa ndugu wa Yesu, dada wa Yesu kwa kusikia neno na kuitii. Na kitu ambacho ni cha muhimu na ni cha juu zaidi na watu wengine hawazingatii, unaweza kuwa ndio ndugu na dada wa Yesu, ndugu wa Yesu unaweza kuwa yale, ama mama Yesu unaweza kuwa yale, lakini unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Yesu mwenyewe ni mtoto wa Mungu. Unaweza kuwa ndugu ya Yesu, hata pia unaweza kuwa mtoto wa Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo, yeye ambaye yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu. Ukimwamini utakuwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, kitu ambacho ni cha juu zaidi badala kuwa katika familia ya mwanadamu.
Na hiyo ndio sababu Yohana mlango wa kwanza, Injili ya Yohana, tusipojua neno la Mungu tunaweza kufikiria kuna mambo ambao tumekosa. Hapana. Kile muhimu zaidi kuwa mtoto wa Mungu, hiyo haijakupita, haujapitwa na kuwa ndugu wa Yesu. Nasema kuwa mwana wa Mungu ni kitu ambacho hata hatuwezi kuwa na maneno ya kueleza, kwa sababu hiyo ni baraka kuu. Na kuwa mwana wa Mungu haulipi kitu. Hiyo ndio sababu Yohana ameandika hii Injili ya Yohana. Mnajua mstari. Hii mstari lazima ijulikane kwa sababu ndiyo inatupatia ujasiri kusema sisi ni watoto wa Mungu. Anasema hiki Yohana mlango wa kwanza, nataka mstari 11. Kumuhusu Yesu anasema mstari wa 11, alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea. Hao ni Wayahudi. Yesu alikuwa kwa Wayahudi, hawakumpokea. Walikuwa watu wake. Alikuwa Myahudi kwa kimwili. Yesu alikuwa Myahudi. Alitumwa na Mungu Baba kwa Wayahudi kwa sababu alikuwa apitia yale Abrahamu alisema kupitia kwa Israeli ulimwengu utapata mkombozi, baraka kutoka kwa yeye, lakini wakamkataa. Nirudie 11. Wayahudi walimkataa. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hiyo ni baraka kuu, watu hawaoni. Nataka ukumbuke, unaweza kuwa umekuja hapa ukiwa hujui Yesu, haijaokolewa. Unaanza kumwamini Yesu ndio na kufanya matendo yake yale ambayo ameagiza, uwe ndugu yake, dada yake. Na pia kupitia kwa huyo Yesu unaweza kuwa mtoto wa Mungu. Na nimalizia na mstari mwingine, watu wengi hawafikirii. Unajua, kabla ya wale ambao wanaokolewa katika ulimwengu huu, kabla hawajazaliwa, Mungu mwenyewe aliwajua, akawachagua na akamtuma Yesu awaokoe. Hii ni kitu ambacho kijulikane. Mungu mwenyewe. Na sababu kuu moja ya Yesu mwenyewe kuja kuokoa wale ambao Mungu Baba alimtuma afanye kitu kimoja, na niki tunasema wale ambao waamini Yesu, Mungu mwenyewe aliwateua, aliwajua, na akautuma Yesu ili wao Yesu awe ni ndugu wa kwanza. Nasema Mungu alimtuma Yesu awe ndugu wa kwanza wa wale Mungu mwenyewe aliwajua na kumpatia yeye. Angalia Warumi 8, tumalizia pale. Warumi 8 nasema wale ambao Yesu mwenyewe alikuja kuwaokoa, Mungu mwenyewe aliwateua kabla ya misingi ya mbingu na nchi kuandaliwa, aliwachagua ili wao wapate kuwa ndugu na dada wa Yesu, Yesu mwenyewe akiwa ni ndugu wa kwanza. Hiyo ndio nasema. Angalia Warumi 8, nataka mstari 29. Tunaangalia, nasema kuna wale Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake aliwachagua na wale akatuma Yesu kuwaokoa ili Mungu mwenyewe afanye Yesu kuwa ni ndugu wa kwanza wa wao. Hiyo ndio nasema. 29 nasema hiki: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili kuwafananisha na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Hii mstari hata ikiwa ole vizuri, nenda nyumbani ukatafakari. Huu mstari unasema wale Mungu mwenyewe aliwajua tangu akuumba kwa ulimwengu, aliwajua, akawapenda, akawachagua wale ambao aliwaleta ili Yesu Yeye mwenyewe wafananishe kama Yesu. Yesu awe ni ndugu wa kwanza wa ndugu wengi. Hebu nirudie, hata dada wengi, nirudie vizuri. 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Asubuhi ya leo unaweza kuwa ndugu ama dada wa wale ambao Yesu ndio mzaliwa wa kwanza na wewe ni mdogo wake. Baraka kuu, na hizi baraka zote hazilipwi. Kwa hivyo ukienda nyumbani, kumbuka mambo machache nilisema. Tukue Yesu ametuokoa. Kuna wakati tutakuwa hatuna nafasi na wale ambao kwa ukoo ni karibu na sisi, kama Yesu mwenyewe alifanya yale, hata mama na dada zake wakafikiri yeye amewaacha. Nikasema kitu cha pili, Yesu mwenyewe alijua kazi yake na akaipatia kipaumbele. Sisi tujue kazi yetu ni kuhubiri na kujenga kanisa la Yesu, na wakati mwingine tunaweza kuwa tumeondolewa kutoka jamii zetu, lakini Yesu mwenyewe ameahidi atupatia familia katika kanisa. Na kitu cha mwisho ni baraka kuu, tunaweza kuwa watoto wa Mungu, tunaweza kuwa ndugu na dada wa Yesu hata saa hii, na tunaweza kuwa watoto wa Mungu kupitia imani ndani ya Kristo Yesu. Na hakuna mtu ataingia mbinguni bila kuwa ndugu wa Yesu. Hata huwezi kuenda kwa familia ambayo wewe mwenyewe si mmoja wa wale, si kweli? Huwezi kuambatana na vijana waende kwao ikiwa wewe si ndugu yao, si kweli? Hakuna mtu ataambatana wa Kristo kwenda mbinguni ikiwa si ndugu ya Yesu ama si mtoto wa Mungu. Na yote anapeana bure bila malipo, hata asubuhi ya leo. Na wakati unaomba, ikiwa haujaokolewa na unajua haujaokoka, mahali upo, mwambie Yesu, ndio nimeona kweli naweza kuwa ndugu yako ama mama yako, nifanye yale ili nikujie wewe uwe ni ndugu yangu, na kwa imani ukisema yale utaokolewa. Wakati naomba, ikiwa hujaokolewa na Yesu, mwambie unataka akuokoe saa hii, awe ndugu yako ama dada yako, ndugu yako. Hiyo ndio nasema. Na wale ambao wameokolewa na Yesu, waombe Mungu mwenyewe wajue kazi yao na jamaa zao ni wakina nani, na njia ya kusaidia watu waje wa ndugu wa Yesu ama wa watoto wa Mungu. Hiyo ni kazi kuu, tuipatie kipaumbele. Wale ambao wanamjua Yesu waombe yale. Na tuombe. Asante Mungu Baba kwa neno lako inatuonyesha wazi Yesu mwenyewe alikuwa na kazi nyingi katika ulimwengu huu kufunza ili watu waje kwake wamwamini. Lakini tunajua wengi walimkataa, haswa Wayahudi ambao aliletwa kupitia kwa wao walimkataa. Lakini tunasoma yeyote ambao anamwamini Yesu anampokea kama Mwokozi, utamfanya au mtoto wako. Wala mwamini Yesu watakuwa ni ndugu yake, Yesu atakuwa ndugu yao. Wale ambao mjui Yesu kama ndugu na wamjui Mungu kama baba yao, naomba uwaonyeshe dhambi zao, watubu na kwa imani waje kwa Yesu wamwamini, na waanze kusoma Biblia ili wajue mapenzi yako na kuendelea kufanya, kwa sababu hakuna mtu ataingia mbinguni bila kuwa alitenda mapenzi yako. Na mapenzi yako yamo katika Biblia, hata inafunzwa hapa na mahali pengine, hata tunaweza kuisomea nyumbani mwetu. Naomba hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.